Hakika mchezo umekamilika, ni mchezo wa kukata na shoka, ni fainali ya TVNL mwaka 2023 kwa upande wa wanaume. Ni High Voltage, mabingwa wetu wapya wametawazwa leo. Hapa niko na kocha wa High Voltage ambaye ameweza kutembeza kipigo, tunasema kipigo kwa timu ya JKT. Kocha, habari yako bwana?
Salama kabisa, vipi hali bosi?
Safi. Kocha wa JKT alisema bwana anakutaka, naona leo amekutana na kile alichokitaka.
Ubaya alimtaka mtu ambaye sio, maana alimtaka high voltage ambao ndio high voltage ni umeme mkubwa. Kwa alihitaji huduma yetu, tumempatia huduma yetu siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kupata ushindi huu mbele yake.
Wewe unadhani kwamba ulimuini wapi? Kwa sababu unaona ulimpeleka kwenye seti ya kwanza na ya pili, lakini katika seti ya tatu unaona kama ukaruzi concentration kidogo na lakini ukaja kuua mchezo kwenye seti ya nne. Wewe ulimuini wapi?
Kocha wa JKT nilimwambia kwamba finali nitaicheza kwenye high performance, kwamba wao wana watu warefu, wanaruka, wana mazoezi mengi. Sio wachezaji wetu hawana sana mazoezi kama wanaofanya JKT. Kwa cha kufanya sisi tulichofanya kwamba tukasema tuwakimbize mipira, tukimbize mipira mirefu. Tukiwakimbiza mipira mirefu, bloka wao ni warefu, watashindwa kufika mwisho, watafika shida katikati. Kwa na kingine ambacho tulikuwa tunatumia sana kombi. Kwenye volleyball kuna kitu kinaitwa kombi au piston. Ukiwachezesha piston nyingi, wakirukaruka wanakuwa hawaelewi kwamba sasa hivi nani anayepiga upande huu, nani anapiga upande huu. Kwa hiyo tulitumia ka high performance ambacho tulikuwa tumekipanga tuitumie kwenye finali ili tuweze kuwashinda. Lakini tukisema tuende nao ile speed wanaoenda nao wao, tusingeweza kuwashinda. Kwa hiyo tulitumia ujuzi huo ili tuweze kuwawin mapema.
Okay, nini malengo yako kwa msimu ujao?
Kwa msimu ujao Mungu akitujalia, tulipoishia tutaanzia, maana timu iko vile vile, itabadilika. Tutakachofanya tutaongeza mazoezi zaidi. Maana kwenye ligi ya mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa wa pili, kwenye mashindano ya taifa tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo hao vijana wote bado wapo, kwa hiyo tunaendelea na mazoezi vizuri kwa msimu ujao.
Okay, kwa hiyo utarudi tena kugawa vipigo vikubwa vikubwa kama ambavyo umekuwa ukigawa katika mashindano haya.
Vipigo vimeanza na vinaendelea, havitaishia hapa, kwa sababu vijana wetu bado wanaendelea kukua na bado wanaendelea kufanya mazoezi zaidi. Kwa hiyo naamini vipigo vitaendelea na kuendelea.
Okay, unawaambia nini wadau wa michezo? Kwa sababu naona mchezo wa volleyball kidogo umekuwa wa kusuasua. Hebu waambie neno lolote ili familia yetu ya volleyball iweze kuwa kubwa zaidi.
Kwa wadau wa volleyball tuwashauri kwamba kama nilivyoongea kwa interview moja ulivyonioji kwamba tuanzie kwenye mashule. Hata mgeni rasmi leo ameongelea kwamba tuanze volleyball kwa watoto wadogo. Na tunaomba media, kama media wanapokuja hivi, wanapoitangaza, wanapoposti, kwa hata wale watu wananchi wanaanza kuona huu ni mchezo gani. Mtu akianza kuona mchezo gani, akiulizia, akiambiwa hii volleyball, kama hivyo, wakija wakiangalia kichezwa wazi, wanaanza kuiona. Mtu atakapoiona volleyball ndo anapoanza kuipenda. Na tukijitahidi, viongozi wetu wakijitahidi kwamba ikichezwa mashuleni inatusaidia kukuza mchezo wetu.
Okay kocha, nikushukuru sana na hongera bwana kwa ubingwa.
Asante sana, asante sana.
Okay, poa. Huyo alikuwa ni kocha wa High Voltage ambaye timu yake wamekuwa mabingwa katika msimu huu wa mwaka 2023 mashindano ya TVNL. Kutoka hapa viwanja vya Gombini, my name is James Mapundo wa LTV.